Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana kwenye ibada ya Morning Glory ya leo Jumatatu tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2022. Tunamshukuru Mungu kwamba ametufikisha mwisho wa mwezi wa 10. Ni neema ya Mungu sana kwamba miezi 10 katika mwaka 2022 imeisha na sasa tutakuwa tumebaki na miezi miwili tu mbele. Mwezi wa 10, kwa wale ambao wanajiunga nasi leo kwa mara ya kwanza, tumekuwa na mkazo hapa kanisani kwa habari ya kwenda dipa, kwenda kwenye kina zaidi, kujikita katika neno la Mungu, tukijua kwamba neno la Mungu ni sehemu kubwa sana ya maisha yetu kama watu ambao tunamwamini Mungu. Leo asubuhi tutakuwa na somo ambalo lina kichwa "Basi iweni watendaji wa neno, lakini iweni watendaji wa neno, lakini iweni watendaji wa neno." Basi tuende kumwomba Mungu, alafu moja kwa moja tutaingia katika neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya mwezi wote huu wa 10 ambao Bwana umetufundisha kwa habari ya namna ya kujifunza kwenye maneno yako, kwa habari ya kujifunza neno lako, kwa habari ya kutafakari maneno yako ya uzima, kwa habari ya kuyaishi maneno yako ya uzima, Mfalme. Nasi Bwana, tunapomaliza mwezi wetu, Kristo Yesu, nakusihi utusaidie tukawe watu ambao ni watendaji wa neno, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Andiko letu la msingi linatoka kitabu cha waraka wa jumla wa Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 22 hadi wa 25. Unasema hivi: lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Kwa hiyo kama ambavyo tumesema mwanzoni, kichwa cha somo letu linasema lakini iweni watendaji wa neno, ambao ni sehemu ya kwanza ule mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno. Sasa sote tunafahamu kwamba Mungu anatutazamia kwamba tunapoona maneno yake ya uzima, tunapojifunza maneno yake ya uzima, tunaposikia mahubiri, tunaposoma neno, tunaposikiliza mafundisho mbalimbali, Mungu anatutazamia tufanye. Lakini si mara zote waga tunafanya. Wakati mwingine unaweza kukuta watu wanajifunza na hawafanyi, na Yakobo anaandika waraka wake ambao ni waraka ambao ni very practical, ni waraka ambao umejikita zaidi kwenye namna gani ambavyo Mkristo anatakiwa kuishi na kuishi maisha yake ya Ukristo. Na sura ya kwanza kabisa anaanza kwa kutoa mambo ya msingi, mambo very practical, na miongoni mwa hivyo vitu anavyovitoa ni hili analolifundisha kwenye hii mistari michache ambayo tumeisoma, kwa kuanza kwa kusema kwamba lakini iweni watendaji wa neno. Na anatumia mfano wa kioo kuelezea namna gani kuna utofauti kati ya mtu ambaye anatenda neno na yule ambaye analisikiza neno lakini halitendi neno. Kwa hiyo anaanza kwa kusema kwamba aina ya kwanza ya watu ni watu ambao yeye amesema wanajidanganya nafsi zao wenyewe, wanajidanganya nafsi zao wenyewe. Na hao watu wana sifa kubwa tatu. Anasikia neno lakini halitendi. Sifa zao kubwa tatu ni hizi hapa. Kwenye ule mstari wa 23 mwishoni anasema mtu ambaye ni msikiaji wa neno tu lakini si mtendaji, mtu ni kama anayejiangalia uso wake kwenye kioo. Wote tunafahamu namna gani ambavyo asubuhi ukiwa unajiandaa kwenda kazini, kuja kanisani, ukiwa unajiandaa kwenda mahali popote, hata wakati mwingine ukiwa unajiandaa kwenda kwenye sherehe, mara nyingi mtu aga anapita kwenye kioo kujiangalia namna gani jinsi alivyo. Na kama kuna sehemu yoyote ambayo haijakaa sawa, maybe tai haijarekebishika vizuri, kola haijakaa vizuri, kwa wenzetu wanawake labda lipstick haijakaa vizuri, anatumia kioo kujiboresha yeye, kujirekebisha yeye. Sasa Yakobo anatumia mfano wa kioo kuonyesha utofauti kati ya watu ambao wanatenda neno na watu ambao hawatendi neno. Anasema wale ambao hawatendi neno ni kama mtu ambaye anajiangalia uso wake kwenye kioo, afu akishajiangalia anaenda zake na mara anasahau jinsi alivyo. Lakini anakuwa hajafanya chochote kile kwa ajili ya kujirekebisha, chochote kile kwa ajili ya kujiboresha, kwa sababu kioo maana yake ni taswira ya maisha yako. Neno pia analitumia, anatoa mfano huo kwamba tulitazame Biblia, tutazame Biblia, tutazame neno la Mungu kama namna ambavyo sisi tunaweza tukajiona jinsi tulivyo kwenye maisha yetu. Na kwa sababu hiyo tunapotenda sasa kile ambacho kimeandikwa kwenye kwenye neno, kile ambacho tumekisikia kwenye neno, basi tunakuwa kama watu ambao tumekaa kwenye kioo na tumeweza kujirekebisha, tumeweza kujiboresha, tumeweza kuongezeka, tumeweza kupiga hatua fulani, tumeweza kubadilika. Sehemu ambapo tumeona kuna ubaya, kuna dhambi, kuna uovu, kuna mazoea mabaya, tumebadilika. Yakobo anatumia mfano wa kioo. Sasa utofauti mkubwa kati ya mtu ambaye anatenda na ambaye hatendi ni kwenye mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza inavyoonyesha, ukimsoma Yakobo kwa makini, kwa kusoma mistari hii, mstari wa 24 na 25, maana ujiangalia kisha uenda zake mara akajisahau jinsi alivyo, na anakompea sasa, analinganisha na yule mtu ambaye anatenda neno. Anasema lakini anayeitazama sheria kamilifu ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Kwa hiyo tofauti ya kwanza kabisa kati ya watu ambao ni wasikiaji wa neno lakini hawatendi na wale wanaolisikia neno na wanalitenda, kwenye mfano huu wa kioo ambao Mtume Yakobo anautumia kwenye waraka wake wa ujumla, ni muda ambao watu wanatumia kwenye kioo. Anasema wale ambao ni wasikiaji tu lakini hawatendi ni kama tu mtu anayejiangalia kwenye kioo halafu anaondoka na mara anajisahau jinsi alivyokuwa. Lakini tofauti yake na mtu yule ambaye anatenda neno ni kwamba yeye anakaa humo. Biblia inasema kwamba na kukaa humo, anajitazama kwenye sheria iliyo kamilifu ya uhuru, lakini anakaa humo, anabaki humo, haondoki. Kwa hiyo ni tofauti ya kwanza kabisa ya watu hawa wawili ni muda wanaotumia kwenye neno. Kuna watu ambao atahubiriwa Jumapili, atashangilia sana, ataandika notes zake kwenye notebook, ataandika labda notes zake kwenye iPad au kwenye tablet yake, lakini akishamaliza tu ibada amefunga, ameweka notebook pembeni, atakuja kuishika tena Jumapili asubuhi na mara anasahau jinsi alivyo. Lakini kuna mtu ambaye anachagua kubaki kukaa humo kwenye neno. Kwa hiyo tofauti ya kwanza kubwa kati ya wasikilizaji wa neno na watendaji wa neno, ili uwe mtendaji wa neno lazima uangalie ni muda gani unajitoa kubaki ndani ya neno, kukaa humo. Lazima utafute muda wa ziada kukaa humo, na huu muda wa ziada ndio muda ambao unakuruhusu wewe kuweza kutafakari neno la Mungu mchana na usiku, kama ambavyo Biblia inatufundisha na ambavyo tumejifunza zaidi. Kwa hiyo ni tofauti ya kwanza kati ya mtu ambaye ni msikiaji wa neno na mtu ambaye ni msikiaji na mtendaji wa neno. Tofauti ya pili ambayo Mtume Yakobo anaiweka wazi ni kwamba yule mtu ambaye hatendi neno, anasema ni mtu anajiangalia alafu mara anajisahau jinsi alivyo, akasahau jinsi alivyo. Mstari wa 25 anatoa tofauti ya pili, anasema yeye asiwe msikiaji msahaulifu. Kwa tofauti ya kwanza ni muda, tofauti ya pili ni kumbukumbu. Nini ambacho unakumbuka kuhusu neno? Na hapa kwenye kumbukumbu inaonyesha kwamba kuna haja ya kuweka juhudi, kama ambavyo tunafahamu kwamba huwa tunakumbuka mambo ambayo sisi wenyewe tumeyapatia maana. Mambo yote ambayo kwako wewe unayaona ni ya msingi, ni ya muhimu, ni mambo ambayo unayapenda, ni mambo ambayo unayathamini, huwa unayakumbuka. Ndio sababu ukiwa na uhusiano na mtu, labda ni mtu ambaye umemuoa mke wako, ikitokea ukasahau siku yake ya kuzaliwa, haujisikii vizuri, kwa sababu anaona kama vile haumchukulii kwa ule umakini, kwa namna ambavyo unatakiwa umthamini ule uzito wake. Kwa hiyo hapa ni swala sasa la namna gani unalipatia neno la Mungu uzito na uthamani kwenye maisha yako. Nini huwa kinatokea mara baada ya kuhubiriwa? Je, huwa unaweka tu notebook pembeni? Huwa unasahau tu kile ambacho umeambiwa? Nini huwa kinatokea pale unapomaliza kusoma neno? Unasoma tu neno kwa mazoea au kuna uzito unachukulia? Unapokutana na neno la Mungu ambalo liko wazi kabisa kwako kwamba unatakiwa kufanya kitu fulani, unatakiwa labda ni maelezo ya Mungu ambayo yako moja kwa moja kwenye kuhusu maisha yako, huwa unafanya nini? Je, wewe ni msikiaji msahaulifu ambaye ni mtu ambaye anasikia neno na atendi, au wewe ni mtendaji wa neno ambaye unalichukulia kwa uzito na unalikumbuka? Lakini namna pili ya kukumbuka pamoja tu na umakini, namna pili ya kukumbuka kitu kwa kweli jamani ni kurudia rudia pamoja na kukariri. Wiki iliyopita Jumanne, The Bridge Youth Ministry tulikuwa tunajadili kuhusu umuhimu wa, je, kuna umuhimu wowote wa kukariri maandiko? Wapendwa, kukariri maandiko sio kwa ajili ya watoto wadogo tu, wale ambao wako Sunday school. Hata wewe mtu mzima unatakiwa kutumia ufahamu wako kutunza maarifa ya Mungu.
Kwa sababu lazima uwe na neno la Mungu limejaa ndani, neno la Mungu ambalo unalikumbuka, neno la Mungu ambalo umelichukulia kwa uthamani, neno la Mungu ambalo ni kama kioo, lakini sio kioo tu ambacho umejiona na umeshajisahau, lakini neno la Mungu ambalo ni kioo ambacho umejiona na unakumbuka wewe unaonekanaje na unakumbuka nini neno la Mungu linasema. Lazima uweke huo uthamani na ujaze maandiko ya Mungu ndani yako, kwa sababu kuna siku na wakati ambapo majaribu yanaweza kuja na yale maandiko ambayo yako ndani ndio ambayo yanakusaidia. Amen. Alafu tofauti ya tatu kubwa ambayo Yakobo anaiweka, ambayo ninaomba niiweke sasa, ni hilo swala la utendaji. Kuna mtu ambaye anasikia yeye hatendi. Anasema yeye anasikia hatendi. Halafu huyu mwingine yeye ni mtendaji wa kazi. Mtendaji wa kazi. Sura hiyo ya kwanza mstari wa 25 Yakobo anasema huyu mwingine ni mtendaji wa kazi. Tukirudi kwenye mfano wetu wa maisha ya kawaida pale kwenye kioo, haijalishi chochote kile, kama una kioo cha gharama sana, kama una kioo kikubwa sana, pengine kinajaza hata ukuta mzima, lakini huwa unajiangalia tu, alafu hakuna chochote unachofanya kwenye mwili wako. Hakuna chochote unachofanya. Labda pengine umejiangalia umeona kwamba umepauka usoni na haupaki mafuta. Unajiangalia unajiona kwamba nywele hujachana na hauchani nywele. Unajiangalia unajiona kwamba tai yako imekaa vibaya, labda blouse yako imekaa vibaya, haujachomekea shati vizuri, umefunga vifungo vibaya na haujirekebishi. Kama haujirekebishi, kile kioo kinakuwa hakina thamani yoyote ile. Sitasoma hilo andiko moja kwa moja, lakini kwa muda wako unaweza kusoma Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Mtume Paulo analinganisha neno la Mungu pia kama kioo. Anasema tukijiangalia pale kama uso ambao hauna utaji, hatujazuiwa chochote usoni kwetu, tunajiangalia pale kwenye kioo, na anasema tunavyozidi kujiangalia kwenye kioo na tunavyozidi kuboreka, tunapandishwa utukufu hadi utukufu. Lazima tuwe watu wa namna hiyo ambao kila siku tunapokuja kwenye kioo cha neno la Mungu, kama tu ambavyo huwaga tunajiangalia kwenye vioo vyetu pale bafuni au pale chumbani au pale sebleni. Kuna wengine ambao huwaga na vioo vyao kabla hajatoka pale mlangoni. Kama tu ambavyo unatumia muda kujiangalia, kujirekebisha kwenye mwili wako, lazima uwe mtendaji wa neno. Kwa hiyo mfano wa kwanza wa msingi ambao Mtume Yakobo anautumia kwenye kutuelezea ni bali iweni watendaji wa neno. Bali iweni watendaji wa neno. Lakini mstari mwingine wa msingi ambao unaongelea moja kwa moja kwa habari ya kuwa watendaji wa neno na sio wasikilizaji tu, aliutoa Yesu Kristo mwenyewe. Umerekodiwa sehemu mbili tofauti kwenye Biblia. Kwanza na Luka, kwenye Injili ya Luka sura ile ya 6 mstari wa 47 hadi wa 49, na Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 hadi wa 27. Pale Yesu anatumia mfano wa pili ambao ni wa tofauti, sio mfano sasa wa kioo cha kujitazama, lakini Yesu anatumia mfano wa kujenga nyumba. Naomba tutumie andiko la Luka sura ya 6 kama andiko letu la msingi, kwa sababu linafanana kwa kiasi kikubwa sana na lile andiko la Mathayo. Kwa hiyo hatutahitaji kusoma Mathayo, tutasoma tu Luka, alafu nitakupitisha kwa uharaka nini ambacho Yesu anakisema hata kule upande wa Mathayo. Luka sura ya 6 mstari wa 47 mpaka wa 49, naomba nisome. Biblia inasema, kila mtu ajaye kwangu na kusikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonesha mfano wake. Ni mfano gani Yesu anatumia? Anasema hivi, mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule alisikiaye ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Kwa hiyo mfano wa pili ni mfano ambao Yesu anautumia. Yesu anaongeza kitu kimoja cha msingi tofauti na Yakobo. Yakobo yeye alienda moja kwa moja kwamba bali iweni watendaji wa neno, bali sio wasikiaji peke yake. Kwa hiyo Yakobo anaongelea mambo mawili, kusikia na kutenda. Yesu anaongeza swala moja kabla ya kusikia. Anasema mtu anayekuja kwangu halafu akasikia halafu akatenda. Kwa hiyo kuna juhudi ya mtu kusema anakuja kwa Yesu ili aweze kusikia maneno ya Mungu.
Hapa anaongelea pia umuhimu wa ibada. Mfano, hauwezi kuwa Mkristo ambaye unasema wewe huji ibadani. Lazima uweke juhudi kuja kwa Yesu uweze kusikia neno la Mungu. Lazima uweke juhudi kufungua Biblia yako kuisoma, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye ataisoma kwa niaba yako. Hakuna mwanafamilia wako ambaye ataisoma kwa niaba yako. Lazima uweke hiyo juhudi ya kuja kwa Yesu kusikia maneno yake na kuyatenda. Lakini pili, Yesu anaongelea tena juhudi. Anasema huyu mtu ambaye anasikia neno na kulitenda ni mtu ambaye amejenga nyumba yake katika namna ambayo kwanza alianza kwa kuchimba chini sana. Kuchimba chini sana. Na nimependa nisome kwenye Luka kwa sababu Mathayo hana hayo maneno ya kuchimba chini sana. Anasema tu kwamba akaijenga nyumba yake juu ya mwamba. Lakini Yesu Luka anaongezea upana wa kile Yesu alichokiongelea kwa kurekodi kile Yesu alichokisema kwa kusema kwamba anachimba chini sana. Hapa tunaongelea juhudi. Wapendwa, kama umewahi kushuhudia msingi wa nyumba yoyote ile ukijengwa, ni juhudi. Ni juhudi, ni bidii. Lazima uwe Mkristo ambaye unajitahidi, unajisukuma ili uweze kupata maneno ya Mungu, lakini sio tu kuyasikia, lakini pia kuyatenda. Lazima uweke juhudi kwenye kutenda nyumba. Unajenga nyumba yako juu ya mwamba, unaijenga ile nyumba. Hata ujenzi wa nyumba yenyewe nayo ni juhudi. Unaijenga ile nyumba. Yesu anathibitisha kwamba jamani, kwenye maisha itakuja kabisa, itakuja mvua, itakuja upepo. Mathayo anaongelea kuhusu upepo, Luka yeye anaongelea tu mafuriko yakaja na mto ukaja kwa nguvu. Mambo yote, majaribu na misukosuko ya maisha vitakuja kwa kila mtu, ama mtendaji wa neno au sio mtendaji wa neno. Utofauti wao utajulikana kwenye majaribu, kwenye misukosuko. Huyu mwingine ambaye alichimba chini sana na amejenga maisha yake juu ya mwamba, utakuja. Luka anasema hata tikisika, Mathayo anasema hata anguka. Kwa hiyo yote mawili hayatampata, hata tikisika wala hata anguka. Lakini yule ambaye amejenga kwenye nyumba ambayo hana msingi, Luka anasema hana msingi, amejenga tu juu ya udongo. Mathayo anasema amejenga juu ya mchanga, nyumba yake itaanguka, na anasema anguko lake litakuwa kubwa sana. Kwa hiyo kila mtu amejenga nyumba. Ukiangalia kwa nje unaweza ukaona kama vile huyu amefanikiwa na huyu amefanikiwa. Tofauti yao iko kwenye msingi, na msingi ni kutenda neno la Mungu, sio tu kulisikia bali kutenda. Msingi uko kwenye kutenda. Majaribu ndio yanayokuja kutofautisha hawa watu wawili. Kwa hiyo kama ambavyo mchungaji wetu amekuwa akitufundisha kwamba mtu kufanikiwa haimaanishi kwamba ndio yuko vizuri na Mungu. Anaweza akafanikiwa kumbe msingi hana. Nje nyumba unaiona ni nzuri, lakini msingi haupo, na inakuja kutofautishwa pale ambapo mafuriko yanakuja. Mtu mmoja atajulikana kwamba wase huyu alijengwa juu ya mwamba na huyu hakujenga juu ya mwamba. Kwa ukiangalia mfano wa kioo wa Yakobo, ukiangalia mfano wa kujenga nyumba wa Yesu, yote miwili inatuambia lazima tuwe watendaji wa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikupatie vikazio vitatu, nitakupatia faida tatu za kutenda neno, alafu tutafika kwenye conclusion yetu tuweze kuingia kwenye maombi. Luka 6:46, mstari mmoja kabla ya hiyo mstari tulioisoma, Yesu anaanza kwa kusema hivi, kabla hajatoa mfano huo wa ujenzi, anasema hivi: inakuwaje unaniita Bwana halafu ufanyi yale niliyoyasema? Yaani inawezekanaje unamuita Yesu Bwana? Kwa nini mnaniita Bwana Bwana walakini hamyatendi niyasemayo? Kwa hiyo kwa mujibu wa Yesu, unaweza ukasema umeokoka, unaweza ukasema unampenda Mungu, lakini kama utendi anachokisema, je, kweli Yesu ni Bwana wa maisha yako? Luka 6:46. Hicho ni kikazio cha kwanza. Kikazio cha pili, Yohana 13:17. Yohana 13:17. Basi nyie mkiyafahamu hayo, mna furaha kama mkiyatenda. Mna heri kama mkiyatenda, mmebarikiwa kama mkiyatenda. Hakuna faida yoyote ile ya kujua na kutokutenda. Heri, baraka iko kwenye kutenda. Kikazio cha tatu, Warumi 2:13. Sio wasikiaji wa neno, bali watendaji ndio wanaohesabiwa haki. Sio wasikiaji, ni watendaji. Warumi sura ya 2 mstari wa 13. Naomba niifungue nisome tu kwa haraka. Inasema hivi: kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa hiyo mbele za Mungu uthamani wetu uko kwenye kutenda kile ambacho Yesu anatufundisha. Naomba tu nisome na lile andiko la Yohana ambalo nimelisoma, Yohana 13:17, mkiyajua hayo heri ninyi mkiyatenda. Mkiyajua hayo heri ninyi mkiyatenda. Inakuwaje mnaniita Bwana Bwana na hamtendi kile ninachowaambia? Lakini pia sio wasikiaji wa sheria ambao wanahesabiwa haki mbele za Mungu, bali wale wanaoitenda sheria. Kwa hiyo mbele za Mungu Mtu anayetenda ni wa muhimu sana na ndio Mungu ambaye anamtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna faida kubwa tatu za kutenda. Ya kwanza ni baraka. Luka 11:28. Luka 11:27, kuna mtu alimsikiliza Yesu alivyokuwa akifundisha akamwambia, limebarikiwa sana tumbo lililokubeba na imebarikiwa sana maziwa yaliyokunyonyesha. Yesu akasema, walimebarikiwa zaidi sana wale wanaosikia maneno yangu na kuyatenda. Kwa hiyo faida ya kwanza ya kutenda, ya kuwa mtendaji wa neno, ni baraka ya moja kwa moja ya Mungu. Faida ya pili ni Luka 8:21. Yesu amekuja tena mtu mwingine akamwambia, ndugu zako wamekuja kukuona na kadhalika. Yesu akasema, ndugu zangu na mama yangu na umbu langu na nani ni wale wasikiao na kutenda yale ambayo ninawaambia. Kwa hiyo uhusiano wetu na Yesu, uhusiano wetu na Mungu unaongezwa uimara wake sana zaidi sana pale ambapo tunalitenda neno ambalo anatuambia. Na faida yetu ya tatu ni Mathayo 7:21. Yesu pale anasema kwamba ufalme wa mbinguni utarithiwa na wale ambao wanasikia na kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo baraka, uhusiano na maisha yetu ya baadaye vyote vinatutazamia sana tuwe watu wa kutenda kile ambacho Mungu anatuambia. Ninapomaliza kwenye somo letu hili la leo la Iweni Watendaji wa Neno, naomba nisome mistari miwili ya Agano la Kale. Kwanza tusome Ezra sura ya 7 mstari wa 10 inayoelezea maisha binafsi ya Ezra ambaye alikuwa ni kuhani na mwandishi na mwalimu wa sheria ya Mungu. Biblia inasema hivi: kwa maana huyo Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana, koma, na kuitenda, koma, na kufundisha maagizo na hukumu katika Israeli. Kwa hiyo Ezra pamoja na kazi yake kubwa sana ya kufundisha watu neno la Mungu, lakini kwenye maisha yake binafsi inatuambia Biblia kwamba alikuwa ameelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Mungu. Kutafuta ni neno la juhudi, tunarudi pale pale kwamba lazima pawepo na bidii kwenye maisha yako, lakini na kuitenda. Kabla hajaanza hata kufundisha mtu yoyote, alikuwa kwanza anaitenda kwenye maisha yake, kwa sababu neno la Mungu halipaswi kuwa neno ambalo nawaambia wengine, lakini linapaswa kwanza, kama tu kwenye mfano wa kioo, najiangalia mimi kwanza, nijirekebishe mimi kwanza, nilitende kwenye maisha yangu mimi kwanza, halafu niwafundishe wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mstari wetu wa mwisho tutautoa kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 4. Mithali sura ya 4 na mstari wa 18, ambayo inaelezea maisha ya mwenye haki jinsi yanavyokuwa. Mwenye haki huyu ni yule ambaye anatii neno la Mungu. Biblia inasema, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Neno la Mungu linatuambia kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Na Sulemani anaandika maneno haya kwamba njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, akimaanisha kwamba jinsi vile unavyozidi kutenda neno la Mungu, jinsi vile ambavyo unazidi kutii neno la Mungu, ndio ambavyo mwanga unazidi kuongezeka kwenye maisha yako. Mwanga unazidi kuongezeka kwenye maisha yako. Anasema inazidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Yaani usihangaike sana kutafuta mafunuo mazito makubwa. Wewe tii neno la Mungu ambalo tayari unalo. Tii neno la Mungu ambalo tayari limeshafunuliwa kwako. Tii neno la Mungu ambalo kwako liko wazi. Na kwa kadiri unavyozidi kumtii Mungu zaidi, na Roho Mtakatifu anazidi kufungua ufahamu wako zaidi, anazidi kukuonyesha mambo mengi zaidi, anazidi kukuelekeza wewe zaidi, na mahusiano yenu yanazidi kuwa karibu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Biblia inasema, lakini iweni watendaji wa neno. Lakini iweni watendaji wa neno. Mfano wetu wa kwanza umekuwa ni wa kioo, kwamba tunapaswa kujiangalia kwa kubaki kwenye muda fulani ndani ya neno. Pili, tunapaswa kujiangalia na tusisahau lile neno, kulipatia uthamani, lakini pia kwa kukariri maandiko. Tatu, tunapaswa kujiangalia kwenye kioo na kutenda na kujirekebisha maisha yetu na kujiboresha sisi wenyewe. Mfano wetu wa pili ulikuwa ni ule wa ujenzi. Yesu anasema yule mtu akachimba chini sana. Kuna juhudi ambayo unaifanya kwanza kuja kwa Yesu kulisikia neno, lakini pia unapoanza kulitenda neno kuna juhudi inabidi uifanye, kwa sababu unakwenda kinyume na matakwa ya mwili na matakwa ya dunia na matakwa ya shetani. Lazima uweke juhudi kwenye kutii neno la Mungu.
Na jinsi unavyozidi kutii, jinsi unavyozidi kutenda, jinsi unavyozidi kufanya, jinsi unavyozidi kuwa mtendaji wa neno, maisha yako yanazidi kung'aa na kung'aa na kung'aa. Njia yako inazidi kuwa wazi, Mungu anazidi kufungulia njia yako, Mungu anazidi kuonyesha namna ya kutenda, Mungu anazidi kuonyesha wapi pa kukanyaga, Mungu anazidi kuonyesha wapi pa kwenda zaidi, zaidi na zaidi na zaidi. Lakini iweni watendaji wa neno. Twende mbele za Mungu, tumwombe Mungu pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakushukuru Mungu wetu, Mungu wa milele, ambaye Bwana umetufundisha maneno yako asubuhi hii. Kristo Yesu Baba, mimi mwenyewe, kanisa zima la VCCT chini ya mchungaji Huruma Nkone, Bwana, shauku yetu ni kuwa watu ambao ni watendaji wa neno. Baba, hatutaki kuwa watu wa kusikiliza mahubiri na kusisimka bila kutenda. Baba, hatutaki kuwa watu wa kusoma Biblia kwa mazoea ili kusema tu kwamba nimesoma na kumaliza vitabu vyote. Baba, hatutaki kuwa watu ambao tumekariri maandiko na kuyatumia vibaya. Baba, tunataka kuwa watu ambao ni watendaji wa neno. Bwana Yesu, utusaidie kutokana Bwana na kile ambacho umetufundisha siku ya leo, tukawe Bwana watu tunaotenda maneno yako ya uzima, tukawe watu Bwana ambao tunaishi maneno yako ya uzima Mfalme, tukawe Bwana watendaji na sio wasikiaji tu wa neno, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu Bwana ututie nguvu, Bwana Yesu Baba utuimarishe, Bwana Yesu Baba utuwezeshe, Mfalme wa amani Bwana utusaidie tukapate Bwana kwenda kusimama katika wakati huu, katika nyakati hizi Bwana ambazo Baba umetuita tukawe watendaji wa neno. Bwana utusaidie kuanzia kwenye neno hili ambalo tumehubiriwa leo, kuanzia kwenye mafundisho ambayo Bwana tunayapata kwenye ibada mbalimbali za makanisa ya nyumbani, za vijana, za kanisa la watoto, ibada ya wanawake, ibada ya wanaume, na ibada za Jumapili, za Ijumaa, mahali popote pale ambapo Bwana tunakutana na neno lako. Bwana Yesu tusaidie tukawe watendaji wa neno katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakataa uvivu, tunakataa kuwa watu tunaosahau mara, tunakataa kuwa wasikiaji wasahaulifu, lakini Bwana tunataka kuwa watu ambao Bwana tunatenda maneno yako katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu wa milele Bwana Baba, tunazidi kuja mbele zako kama kanisa pia Baba, tukiombea mradi wetu wa kujenga sanctuary. Kristo Yesu Bwana utusaidie tukatende neno hapo pia Bwana, tukawe watoaji, tukawe Bwana watu ambao Bwana tuna juhudi kuliombea swala hili, tukawe Bwana watu wenye juhudi ya kutenda hata kwa nguvu zetu wenyewe Mfalme, kuwezesha Bwana maono haya kukamilika, maana Bwana haya pia yapo kwa ajili ya utukufu wako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, wezesha kamati nzima Mfalme amani inayosimamia jambo hili Bwana, ukawapatie nguvu Bwana, ukawapatie maarifa na hekima namna ya Bwana ya kuendesha mambo haya Bwana katika ufanisi wa hali ya juu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, hata tunapomaliza mwezi huu wa 10 Kristo Yesu, na tunapoenda miezi miwili ya mwisho ya mwaka huu 2022, neema yako Bwana ikawe pamoja nasi, ukituwezesha kabisa Bwana, ukitutia nguvu Mfalme, tuweze Bwana kumaliza katika mwaka huu wa kuwezeshwa na Bwana, tukawezeshwa Mfalme amani kushinda na zaidi ya kushinda katika yale yote ambayo Bwana tukanayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Asante kwa kujiunga nasi kwenye ibada hii ya Morning Glory. Naomba nikukaribishe kwa ajili ya utoaji na Mungu akubariki sana. Amen.